Mabibi na mabwana, nyinyi ambao mnasikiliza kipindi The First Level kwenye Ebeneza FM na nyinyi ambao mnatufuatilia kwenye channel yetu YouTube The First Level, andika hapo tu karibu The First Enoki Kimeme The First Level, hapo utakuwa unatufuatilia video zetu kwenye YouTube. Sisi ni chama kubwa, planet kubwa ambao nafanya promotion ya kazi za wasanii.
Kwa mara ya kwanza basi tungetamani kujua jina lako halisi, wewe ni nani?
Kwa majina halisi naitwa Edi Amani Mtama kutoka Tanzania, maarufu kwa EDTZ au Edi Director.
Asante sana Director Edi, saizi tuko na wewe simu na hapa uko kabisa direct hapo Oicha ndani ya DRC. Sijui network iko vizuri huko, Watanzania wanatusikiliza saizi vizuri sana.
Nawapata kwa uzuri sana ndugu zangu, nasikika vizuri kabisa, hongereni sana na pia tunafurahi kuwa na ninyi muda huu.
Asante sana Edi, tutaongelea sana mambo ya muziki. Nadhani kuwa swali ya kwanza imekuwa tayari umetuambia jina Edi Amani, maarufu katika kazi ya udirector.
Ndio.
Nadhani hongera sana kwanza kwa kazi kubwa ambayo unafanya, kwa sababu kazi zako tunazipata huko Kongo.
Nawashukuru sana ndugu zangu, tuko pamoja sana. Mungu atubariki, tuendelee kufanya kazi. Naam.
Asante sana Edi, tangu zamani umeanza kufuatilia muziki na unakuta huko kwetu Kivu watu wanafuatilia sana muziki wa Bongo Flava. Kwako mwenyewe unaonaje nguvu ya muziki wa Bongo Flava leo hii hadi kafuatiliwa na watu wengi sana wa kutokea ingine inji mbali na Tanzania?
Soko la mziki wa Bongo Flava kiukweli, naweza nikasema limekuwa na mafanikio makubwa sana au limekuwa na upana mkubwa sana kwa nchi za Afrika na East Africa kwa ujumla, kwa sababu wasanii wengi wa Bongo wamefanikiwa sana kwenye upande wa kupushi mziki au kuandaa mziki ambao unakuwa na mapokezi makubwa kwa mashabiki zao. Mfano maybe mtu kama msanii wa Bongo Flava labda Diamond au Harmonize anafanya ngoma, anakuwa hafanyi tu special kwa ajili ya Tanzania, anafanya ngoma kwa ajili ya biashara au kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo anaweza kaandaa ngoma ambayo hata Mkenya akaipenda, Mkongo akaipenda, Mzambia akaipenda, maybe hata Msouth, kwamba anaendana na soko la muda huu. Ndio maana inakuwa rahisi kwake kupenya na kuwafikia mashabiki wengi zaidi.
Kumaanisha kuwa uandishi bora ya Watanzania ndo kafanya mziki wao uigwe na watu wengi sana Somalia, Kongo na hata Marekani.
Hapana, yani issue sio uandishi. Mtu mwingine maybe hata hajaandika, ila tu ana idea kali tu au ana muziki tu mzuri kauandaa. Ujue muziki sio tu kwamba msanii akikaa akiandika ndo muziki mzuri, maybe tu producer akakaa akaandaa muziki mzuri. Mfano labda nikisema kwenye hizi amapiano ni muziki wa South Africa, ila maybe mtu wa Bongo Flava akija akipata wazo lake tu akachukua hiyo beat ya mapiano akiimba tu akichop vizuri, anatoa kazi ambayo kila mtu ataipenda. Na sometimes muziki ni burudani, ujue, sio tu kuandika. Maybe hata anachokiimba zaka hata yeye akifahamu. Mfano wa kina Eso Kiz waimba ngoma na Chino, kuna ngoma moja inaitwa Agibela, ukiisikiliza walichokiimba hata yeye afahamu wameimba kitu gani, lakini ni mziki mzuri, ukisikiza ina sound, unaweza kwa dance, unaweza kuburudika tu hivi. Kwa lengo la wasanii wengi wa Bongo ni kupenya kwenye soko la biashara ambalo ni Afrika na East Africa, ambao ni lengo kuu au lengo mama. Ndio maana wanaandaa mziki mzuri na kufika haraka, japo wapo wasanii wa Kongo ambao hata sisi huku tunawasikia, tunawafahamu na wenyewe wanafanya mziki mzuri, na pia mziki wao umekubalika huku. Kwa mfano mziki wa Kongo kwa huku Bongo, ule mziki tunaita mziki wa drums au tunasema zile sebene, sebene nyingi sana zinapigwa huku na wasanii wengi wa sebene wamekuja wengi sana huku, sababu ndio soko ambalo kitanzania huku wa Bongo Flava wengi hawawezi kufanya. Kwa akija Mkongo akipiga vile anapokelewa kwa ukubwa sana.
Yeah, asante sana bwana. Na wewe mwenyewe unapokuta msanii wa Kongo na wa Tanzania, kuna kolabo ambazo zimefanyika Kongo Tanzania, kama kuna Yope yake Innoss'B pamoja na Diamond Platnumz, kuna pia kolabo moja ya Diamond Platnumz pamoja na niseme Fally Ipupa.
Ndio.
Wakati wanakutana na wewe unafuatilia haya mambo, unakuta kuwa wanakuwa na urahisi wa kuendana kwenye biti.
Mfano unaweza nikasema Kongo wamekuwa na wasanii wakubwa ambao wamefanikiwa kusikilizwa na kuzingatiwa sana kwenye nchi ya Afrika, nikianza na labda Fally Ipupa, na mpaka sasa ngoma ambayo inakimbiza ni ngoma ya Fally Ipupa na Diamond, ile Inama. Ile ni ngoma kubwa sana ambayo ishawahi kutokea, ni collab kubwa kwa sababu mziki, ndio maana ile pale ukisikiza ile Inama ina mahadhi ya Kikongo, ina drums kama sebene na ikakubalika kwa sababu msanii aliendana na soko la muda huo na soko la kibiashara, ndio maana akapata kufanikiwa na ngoma zikaenda, kila mtu akapenda kusikiliza mpaka sasa, na hakuna ngoma na collab kali kama Yope ya Diamond na Innoss'B, kwa sababu msanii pia aliangalia soko kuanzia production ya video, ukiangalia mpaka audio iliyofanyika, kwamba hakuangalia tu kwamba maybe Diamond kwamba yeye ni mbongo, hakuangalia tu bongo, alifanya namna nzuri ya kujua kwamba nikifanya huu mziki hata Mkongo pia akaupokea. Innoss'B pia akaangalia kwamba nikifanya kazi Mtanzania pia aipende, Mkenya aipende, ndio mafanikio yao yakatokea kulingana na mziki walioandaa na target ya biashara yao ya mziki, wanataka kuwafikia watu gani.
Asante sana mzee wangu kwa kufafanua zaidi sana haya mambo ya makolabo haya na pia mziki wa Tanzania pamoja na Wakongo. Lakini Wakongomani wengi mashabiki wa Bongo Flava ambao wako hapa Oicha, ambao wanasikiliza Ebeneza FM saizi, wanajiswaliaga kila mara, kwa nini Tanzania kuna zoezi ya kuwa na mabeef? Diamond Platnumz pengine atakuwa na beef na Harmonize, tutasikia kuwa Nay wa Mitego na beef na mtu fulani, mtu fulani anakuwa na beef na mtu fulani. Haya mabeef yanakuwa mabeef kwenye muziki ama yanakuwa mabeef tu ya kikweli, hata ndani ya kimaisha tu yanabaki kuwa mabeef?
Mara nyingi kwenye mziki tunatakiwa kuwa na beef ya mziki ambayo ni bifu ya kibiashara, kwamba tupo kwenye sanaa tunafanya kazi, kwa hiyo ili kila mmoja anufaike na mwenzake, inatakiwa ushindani uwepo. Sasa inatokea watu wengine wanahama kwenye hizo beef za mziki, wanaingia mpaka kwenye maisha personal. Mfano labda naweza nikasema kuna watu wengine mpaka nafika waanza kuongelea maneno mabaya kwa sababu ile beef yao kwenye mziki inakuwa imehama, na wabongo wengi au Tanzania wengi wanaamini sana katika beef na kugombana, yani zile tofauti zao maybe waga zinafanya biashara yao inakuwa pana zaidi. Mfano ukiongelea swala la Harmonize, na hisi Harmonize kafanikiwa sana na akateka mashabiki wengi sana baada ya kuwa mpishana na Diamond, na watu wengi nahisi walimpokea kwa ukubwa na kuwa naye, ambapo Rayvanny katoka naye WCB kama Harmonize, lakini nahisi kama hana mashabiki wengi au hana mwamko wa mashabiki kwa sababu yeye yuko sawa na Diamond. Ndio maana hata ukiangalia ambaye anaongelewa sana ni Diamond na Harmonize, sio Rayvanny, kwa sababu Rayvanny kachagua kuwa peace, ambayo hiyo kidogo imekuwa kwake ni mbaya kibiashara, ila Harmonize kachagua kuwa na beef ya kibiashara, anafanya mziki, anashindanishwa na yeye na bosi wake wa zamani, ambayo imemfanya afike sehemu au apande hadhi kwenye biashara yake ya mziki na kuongelewa, amechukua airtime kubwa sana.
Ehe, kumbe nakuwa beef tu ya kibiashara, sio beef ya kimaisha.
Wapo ambao ni beef tu ya kibiashara. Mfano labda naweza kusema kama Diamond yupo kwenye hiyo engo ya kwamba beef zinasaidia kufanya biashara, lakini mtu kama Alikiba yeye haamini katika beef na haamini kama beef zinasaidia kwenye biashara yake ya muziki. Ndio maana kama wewe unatengeneza beef naye hata hawezi kujibu wala kufanya chochote. Kama ushafuatilia kuhusu Alikiba, anaweza kata miaka 4 3 akawa kimya tu akiamini kwamba yeye ndio king. Hata aje mtu mwingine atoe nyimbo au aongelee kuhusu Alikiba na mtu fulani, akija akitoa mziki wake, anatoa mziki tu ambao ni wa kusikilizika, mziki ambao ameandika, habishani na mtu yoyote wala hajibizani. Ila Diamond akaa kimya, akija anakuja na majigambo, anakuja na tension za mitandaoni, anakuja na vitu fulani. Kwa hiyo ni kila mtu ambaye anaamua kufanya mziki wake. Kuna wasanii wengine nikwambia, mfano Darasa wa Tanzania, sijui kama ushawahi kumsikia sehemu yoyote akifanya labda migombano na watu au kujibizana na mtu yoyote, lakini akitoa ngoma huwa zinaenda. Kwa hiyo ni engo ambayo yeye ameipatia na ameiweza, kwamba Darasa amekubali kwamba kazi zake yeye ndio ziongee, apokelewe na ngoma nyingi sana ambazo hata nyinyi najua mnazifahamu za Darasa, ila hana mtu hata mmoja ambaye kagombana naye. Lakini muda huo huo kwenye engo ya kufaidika wapo ndio kama wakina Diamond, wakina Harmonize wamenufaika. Kwa hiyo kila mmoja na namna ambavyo amekubali muziki wake uende na soko lake lipi analifikia na namna gani adili na watu wake. Kwa hiyo maybe sometime ni beef zinasaidia kwenye muziki na sometime beef hizo hizo zinaangusha muziki wetu pia.
Asante sana, asante sana kabisa. Saizi wengi sana wanakusikiliza, na kuna ingine swali hii ambaye watu walitamani waisikie mwenyewe ukijibu kabisa. Wakati ambao unafuatilia hasa zaidi sana mziki wa kwetu hapa hapa Oicha, niseme hivyo, wasanii fulani fulani kupitia promotion ambazo tunafanya, wewe unakuta kazi zao zinaenda namna gani? Sababu wengi ni kama wanalenga Bongo Flava, unakuta kazi zao zinaenda namna gani?
Kazi za Kongo nyingi zinanifurahisha. Kwa mfano, labda kuna wasanii mimi ambao huwa nawasikiliza, yani nje na hao wakina Fally Ipupa, nje na hao wakina Innoss'B. Kuna msanii mmoja ameimba ngoma anaitwa Amina, kama sijakosea ku pronounce hili jina, anaitwa Sendrikiano. Mimi kiukweli ile ngoma unamfahamu sijua?
Cedriciano. Cedriciano namfahamu, msanii wa nani wa Uvira hapo.
Ehe, yani hao ni watu ambao wanasema labda kwa namna kubwa sana wakizingatiwa, wakapewa ukubwa, wakapewa sikio, ni wasanii ambao wanaweza kufika mbali kwa sababu production yao kali, mwandishi mzuri. Ujue mziki tu sio kuandika na kuburudisha. Mziki ni theme, kwamba umeandika nini kwenye ujumbe wako, yani nyimbo yako imebeba nini. Kwa hiyo mtu kama Cedric ukisikiza kuna ngoma yetu Amina, hiyo hiyo ngoma ni kali sana na watu wanapokea kwa ukubwa, ni mziki mzuri. Ana sisi huku kwenye mamedia yetu ngoma zinalia, kwa hiyo mimi huwa nabarikiwa sana nje na huyu ndugu yangu. Kuna mtu anaitwa Demba, umeona Demba na ngoma inaitwa Shia. Yani ile ngoma nimesikiliza kuanzia ngoma yenye audio mpaka video, ndugu yangu, ni kitu kikubwa sana. Ma director huko wanafanya vitu vikubwa, wanafanya vitu poa, ngoma zinaenda. Kwa hiyo ni mtu ambaye pia namzingatia mno na kumzingatia mno. Kama kwenye hiyo ngoma nakwambia hiyo ya Demba, kuna director mfanya kazi anaitwa, kama siku zote, anaitwa director anaitwa Fleba, Fleba Mix. Mimi kwa kweli nimevutiwa mno na ufanyaji wake wa kazi, yaani mno, mpaka natamani wale watu niwafahamu, tuangalie namna gani ya kufanya kazi sisi Tanzania na wao, kwa sababu pia mimi ni manager wa wasanii, nafanya kazi hizo pia, nafanya kazi na wasanii asilimia kubwa. Kwa hiyo natamani kama tutengeneze ushirikiano, tufanye labda makorabu, wasanii wetu waje huko wafanye tour, wapate shows, wapate airtime kwenye media kama hivi. Sasa niko Ebeneza FM, pia waje huko wasalimie, tufahamiane kupitia ukaribu mwema kwa hizi collaborations za Tanzania na Congo.
Oh, mzee wangu Edi, sasa kwanza nikuulize hivyo, mbali na hawa wasanii ambao umewataja hawa, hakuna wasanii wengine ambao wamepima fuatilia hata kidogo tu?
Wasanii ambao nimewataja, wasanii wangu ambao nawafuatilia huko nahisi kama ni wako wengi, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kusikiliza always vitu vipya sana. Kwa mfano nimekutajia wasanii wawili mpaka sasa, lakini sio tu kama wawili ambao ndio nawafuatilia. Kuna msanii niseme kuna msanii mmoja anaitwa Elkasbi, unamfahamu?
Elkasbi namfahamu, msanii wa hapa nyumbani.
Naye ni video. Mimi mara nyingi sana nadili na video sana kuangalia ili ujue bwana, sanaa wanasemaga ni uwanja mpana sana. Kwa hiyo hata kama mimi naweza nikawa najua vitu, lakini maybe nikisikiliza vitu baadhi vipya naweza nikaongeza kitu kichwani pia nikajifunza vitu vipya. Kwa hiyo hao wasanii ambao nikiwasikiza kazi zao huwa nabarikiwa nao, navutiwa nao sana. Kuna hawa tunafahamu
G-Boy.
G-Boy Maki, huyo unamfahamu naye?
Yeah.
Anaitwa Glory Beaver Boy.
Nawafahamu hawa wasanii wa nyumbani kabisa.
Huyu jamaa sasa, hii ngoma ambayo mimi nawaambia hii, huyu jamaa ni mtu mpya kwangu kumwona hapa siku hii.
Anaitwa
Tena uzuri ni kwamba huyu jamaa alichonifurahisha akafanana na jina langu, maana mimi kwenye ngoma huku kwenye production na videos mimi naitwa Eddie Shotit, kwa hiyo naye anaitwa Yokasel Shotit. Kwa hiyo nabarikiwa sana, najua kwamba Afrika tumbarikiwa watu wenye upeo mkubwa, watu wenye creativity kubwa sana ya kufanya muziki na videos, wasanii na kufanya production kali ili tulifikie soko la kimataifa na Afrika kwa ujumla.
Asante sana bwana, nadhani kuwa utarahisisha kuwaleta wasanii wa Tanzania hapa waje wakasake hela bwana, wapige hapo show, pia wasanii wetu wa hapa wafike Tanzania.
Inawezekana kwa sababu mimi na wasanii zaidi ya watatu, mfano labda kaka Stamina ni mtu ambaye anafanya naye kazi, lakini Stamina ni mtu ambaye kaja Kongo mara mbili kufanya show na ampokea kwa ukubwa mno. Ile pale imetuonyesha kiasi gani kwamba Watanzania na Wakongo Kwenye burudani wanashirikiana mno na wapo mstari wa mbele kuwafanya watu wao waenjoy mziki mzuri, kwa sababu ukiangalia Stabila anaimba hip hop, yule ni Mtanzania, lakini ameenda Kongo ile mara mbili, ampokelewa kwa ukubwa, akafanya show karudi. Kuna comedian pia washa kutoka Bongo hapa akachita kuja huko amfanya show amerudi. Kwa sasa mimi nasubiri pia wasanii wa Kongo nje na kina Fally Ipupa, nje na kina Inos, wanakuja huko pia waje huku wafanye show, tufanye makorabo, tufanye tour kubwa za maana, ikiwezekana tupate wadhamini kabisa, tupate makampuni makubwa na wadau, tuweke show kubwa, tuandae ma concept makubwa, tufanye show. Hata Ebeneza FM pia wanaweza kufanya kitu kama hiki,
Asante sana, tuko tayari.
kutualika sisi.
Tuko tayari kabisa. Putin Enoki Meme, mimi hapa nitarahisisha mambo yawe vizuri.
Mimi nashukuru ndugu yangu Enoki kwa sababu tuko pamoja, tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi ili kama wasikilizaji wetu wakaenjoy wakapata vitu vipya kila siku, kwa sababu maisha ni burudani na burudani yenyewe ndio muziki kama hivi. Kwa nahisi Ebeneza FM wana uwanja mpana sana wa kutumia kama fursa ili watu wapate burudani.
Asante sana, lakini tumalizie kwanza na hiyo swali. Leo wasanii Tanzania wameinvest pesa zao kwenye biashara na akasaidia government kuchunga vijana.
Ndio.
Wewe mwenyewe kitendo hiko kwa wasanii kuwa na mabiashara makampuni mbalimbali, kwako unakisikia namna gani?
Biashara ya muziki, wanasema saizi muziki kiukweli umekuwa biashara, kwa sababu muziki saizi una soko zuri. Mfano wengi ambao wamepata nafasi, wamepata fursa ya kutoka, mfano labda wakina Mario, wakina Jux. Jux mfano ni msanii ambaye amepata nafasi muda mrefu kusikilizwa, akafanikiwa kupitia muziki wake, lakini hakuona vibaya kuingia kwenye biashara ya kuuza nguo. Ndio maana akaamua kufungua kampuni yake yeye mwenyewe kijana, akainvest pesa yake nyingi, akawa anauza nguo. Hiyo ni nzuri na ni njema, kwa sababu unajua biashara ya muziki huwa inaisha. Unaweza ukapata airtime au ukawa kwenye midomo ya watu na masikio ya watu ndani ya miaka 2 au mitatu, minne, mitano, ila kama ukitumia fursa yako vizuri, kwamba ile branding ambayo unayo ukatumia fursa kuuza biashara zako zingine, kutangaza biashara zako zingine, upate pesa pia, ongeze mzunguko mpana, inakuwa na kuongezea na nufaika mara mbili, kwa sababu msanii ni brand, brand ni biashara. Kwa hiyo kutokea kama sasa hivi labda ndugu yangu wewe Enoch pia ni msanii, unafungua kampuni yako ya nguo, nahisi utakuwa na wateja wakubwa sana, utakuwa una access ya kuuza vitu vingi mno, kwa sababu tayari unafahamika na biashara yako inakuwa ni pana na unaweza kuwafikia watu wengi sana. Kwa hiyo kama msanii yoyote hata hapo Kongo, mimi nashauri kama msanii yoyote anakuwa ampata muda au amewekeza kwenye muziki kama brand, ni vyema hiyo brand yake akaitumia na kunufaika upande wa pili. Anaweza akafungua hata makampuni ya vilimo au makampuni ya labda mambo ya madini huko, maana huko vitu ni vingi sana, au hata mazao, maana mambo ni mengi. Kwa hiyo kila mtu anaangalia engo yake ipi ya kutoboa, kwamba sawa, hela yangu nimechukua kwenye muziki, lakini baada ya hapo hii hela yangu naiendelezaje?
Asante sana mzee wangu kwa shauri kubwa ambayo umepitia Wakongomani, lakini haujatufichua kale kasiri kako. Umepata umaarufu mkubwa sana ndani ya kazi yako kama director, na umekuwa kabisa na ukaribu na wasanii wakubwa kama Stamina kwa namna umevyosema. Kitu gani siri yako ni gani kupata huo umaarufu bwana?
Mimi naamini katika kazi yoyote, ili mtu uweze kufika mbali zaidi, cha kwanza inatakiwa uwe mvumilivu, cha pili inatakiwa uwe na imani pia na juhudi, cha tatu inatakiwa uwe na hekima na heshima. Basi yani ukiwa na vitu vitatu ndugu yangu kwenye swala lako lolote katika maisha, lazima tu ufike sehemu nzuri. Mimi naweza nikasema nimeanza kujitafuta muda mrefu kidogo, ni zamani hapo kama 2019, sio mbali sana, lakini nikafanikiwa kwa haraka haraka kulingana na namna ambavyo na connect na watu na vitu na watu. Mpaka leo hamna msanii ambaye sijafanya naye kazi. Yani asilimia 97 sana Tanzania nimefanya nao video wote, nimefanya nao matua ya kwenye mikoa mbalimbali, nimefanya nao miradi, tumefanya nao vitu kibao sana. Kwa hiyo haya mafanikio yote ni kulingana na mimi ambavyo najiweka kwao na namna ambavyo wanafanya kazi na kujituma, na wao pia wanajenga imani kwangu kulingana na kazi zangu na namna ambavyo nawaheshimu.
Asante sana basi mzee wangu, nashukuru sana kunipatia nafasi ya kufanya interview hapa. Sisi tuko Oicha, Kongo.
DRC kwenye Ebeneza FM. Wasikilizaji ni wengi ambao wanafurahi sana kupata sauti yako ukielezea muziki na umewafungua na kuwashauria mengi sana.
Asante sana ndugu yangu Enoki, mimi nakushukuru sana. Karibuni Tanzania. Pia mimi nikipata muda nitakaribia Ebeneza FM hapo ili nije tuongee vizuri, tupige mastori, tufahamishane vitu vingi, pia bila kusahau burudani ya muziki iwe mbele pia.
Tunashukuru sana.
Lakini kwa nyote ambao mlisikiliza, mseme big up kwa director wangu Josephat Wanza. Pia asante kwa kampuni Finok ambayo inasapoti kazi zangu. Asante sana kabisa kwa DJ Ageno Mapiano. Pia kwa channel yetu YouTube usisahau kwanza kusubscribe, ama kwetu hapa tunasema kujiabone kwenye channel yetu YouTube, itakuwa vizuri na kufuatilia kazi zetu, pia kutapanya kwa watu wengi sana. Asante.